Vimeibwa ikiwemo magari matatu katika operesheni iliyohusisha maeneo tofauti. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Mutua Kisilu, wizi wa mabavu umekuwa donda sugu kaunti hiyo na kuwahimiza wakazi kuwapa askari habari ili waweze kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Alama zilipelekea kupatikana magari mawili katika makazi ya Nakuru, huku trela ikipatikana ikiwa imeachwa kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Kulingana na naibu wa kamishna wa kaunti hiyo Mutua Kisilu, alipongeza jitihada za ushirikiano wa maafisa wa usalama katika kuimarisha usalama.
Tuna magari matatu ijapokuwa mnaona mawili yote ambayo yaliibiwa katika siku tofauti katika mwezi wa pili. Moja liliibiwa tarehe 14 mwezi wa pili, ile Dualis. Fielder ikaibiwa tarehe 14, lakini yote yamekuwa recovered kwa sababu ya effort ya officers wetu pamoja na ripoti ambazo tumeweza kupata kwa raia wema. Hapo chini mnaona kuna recovery ya TV nyingi ambazo ziko hapo, runinga nyingi na assorted items zote ambazo hizi zilimeibiwa Naivasha na kukua recover Naivasha. Wenye haya magari wengine waliumizwa kama mwenye Fielder alivunjwa miguu.
Mutua hata hivyo alithibitisha kuwa washukiwa 9 wa wizi huo wamefikishwa mahakamani na kuongeza kuwa watafanya uchunguzi kufuatia sare za polisi zilizotumika.
Bila shaka kuna watu wameshikwa na simu moja, wengi, kila gari kuna suspects wako, wengine wameenda kotini tayari. Bado ni uchunguzi because unajua watu wakisema ni police uniform lazima udhibitishe kama kweli ni police uniform ama ni kufanana zile zimenunua. Maana soko sasa zinauzwa mangwada ambayo yanafanana kabisa na ya polisi. Na kama kweli yanatoka kwa askari wetu bila shaka tunaweza kujua, lakini I can assure you hayajatoka amongst our police officers.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi eneo hilo Stephen Kirui, alithibitisha kwamba washukiwa waliohusika na wizi wa magari tayari wanakabili mashtaka yanayohusiana na wizi na kuwathibitishia wakazi kuwa operesheni hiyo itaendelea hadi pale watakapoimarisha usalama eneo hilo.
So far we have tuko na suspects watano wenye tumepeleka kotini. Kati ya hawa mmoja ni wale wawizi wa mabafu ambaye tumepata akiwa ameiba gari hiyo Kitwalis pande ya Nakuru. So huyo tumepeleka kotini, amechukua plea, amepewa bond ya 1 million, ameshindwa na ako remand kwa sasa hivi. Four suspects wako walipelekwa kotini na wakachukua plea, wengine walishindwa kulipa hizo bond, wako bado remand. We are still looking for more suspects, especially for those robberies. We have a prime suspect for the Fielder vehicle. We are still pursuing him.
Martin Macharia, Look Up TV.
Tusonge mbele ambapo bajeti ya mwaka ujao wa kifedha itatimu.